Msiogope, mnatakiwa mpite kwenye hiyo miba hapo, adui yuko mbele, mkapambane. Haya sasa, miba kama unavyoweza kuiona baba, Woo! Wanachanwa katika mapaja, kwenye mikono, kila mahali miba hiyo baba, wanapita hapo. Sasa Fumbe imebaki nyuma. Yeye alikuwa ni wa kwanza kutoka, lakini ameshindwa kukimbia mbele kwa sababu Fumbe yuko nyuma. Amekataa ushindi wake, anarudi tena kwa ajili ya kumsaidia Fumbe. Hakutaka amwache Fumbe, na wakati alikuwa ni wa kwanza, labda angeweza shinda. Na wengi walisikitika, hususan ni mama, kwa sababu anamwamini sana huyu mtoto. Haya, anamsaidia Fumbe na hatimaye Fumbe amefanikiwa kuchomoka. Sasa baada ya kumwacha hapa, Fumbe apiganie maisha yake. Yeye anakuja huyo, anakuja, lakini wenzake walikuwa tayari wameshaingia katika mchezo wa pili, na kuna binti mmoja anaonekana amepanda juu sana. Ni yule binti ambaye ametolewa katika mji wa Mahi, ni askari mzuri naye pia. Sasa akaona ngoja na mimi nipande hapa nipambane naye. Huwezi amini, alikuwa ni wa mwisho.